Barabara kabisa, wapenzi wasikilizaji, hujambo na karibu tena kwa mara nyingine, ikiwa leo hii ni tarehe 7 mwezi ukiwa ni mwezi wa 8 mwaka 2025. Langu jina kama kawaida niite balozi wa Man.United Lewis Lapose, na nikianza tuna taarifa za michuano ya kirafiki ambazo zinaendelea ni kwamba siku ya jana Aston Villa ilichabanga timu ya AC Roma mabao 4-0. Timu ya Real Betis ilichapwa na timu ya Como mabao 2-1. Kumbuka Como ni timu ambayo inatoka Italiano ama Italy. Nayo timu ya Arsenal licha ya kuwa wamesajili wachezaji wazuri wengi, lakini hiyo haikuzuia timu ya Villarreal kuwachapa mabao 3-2. Kwenye African Nations Championship ni kuwa Burkina Faso walicheza na timu ya Central Africa ambapo Burkina Faso walishinda mabao 4-2, nayo timu ya Mauritania ikichapwa na timu ya Tanzania ambao ni majirani wa taifa la Kenya bao 1-0. Leo hii mechi ambazo zimeratibiwa kuchezwa ni ikiwemo Al Nassr, timu ambayo inatoka kule Saudi Arabia, timu yake anayoichezea mchezaji yule Cristiano Ronaldo, ni kwamba wanacheza na Rio Ave ya Ureno, nayo Bayern Munich ile ya Ujerumani ikiwa inakutana na timu ya Tottenham Hotspur siku hii ya leo. Kwenye African Nations Championship ni kuwa DR Congo baada ya kuchapwa bao 1-0 na timu ya Harambee Stars ya Kenya, leo hii wanacheza na Zambia. Je, watapata ushindi? Kwingineko ni kuwa Angola inacheza na Harambee Stars ya Kenya. Je, wewe kama mpenzi mtazamaji ama mpenzi msikilizaji, una ubashiri gani ama unaweza ukasema vipi kuhusiana na mechi hiyo ya leo? Harambee Stars wataendeleza msururu wao wa matokeo bora au leo kitawaramba? Tutumie pale kwenye comment section tuone jinsi mambo yatakavyokuwa. Niite balozi wa Man.United Lewis Lapose, tukutane kesho muda na masaa kama ya leo. Kwa heri. Huyu nimengoja.